Mtazamaji wa M24 Online Media, ni historia nyingine inaenda kuandikwa katika nchi yetu ya Tanzania. Naweza nikasema kwamba tokea tumepata uhuru hatujawahi kupata meli kubwa kama unavyoiona hapo nyuma yangu. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, lakini mpaka kukamilika kwa meli hii, mtazamaji wa M24 Online Media, itakuwa imegharimu bilioni 109 na fedha hizi zimetoka serikalini. Lakini nikwambie mtazamaji wa M24 Online Media, awamu ya tano ya marehemu aliyekuwa rais John Pombe Magufuli ilikuwa imefikia asilimia 45, lakini awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu imefikia asilimia 82. Wengi tulikuwa na fikra kwamba wanawake hawawezi, lakini kwa mtazamo wangu, lakini pia na wewe mtazamaji utakubaliana na mimi kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anaendelea kupiga mwingi kutokana na kazi na jitihada tunazoziona kwamba miradi ya kimikakati inaendelea kuboreshwa, lakini pia inaendelea kufanyiwa kazi. Na hapa sasa leo hii mtazamaji wa M24 Online Media, meli hii imefikia asilimia 82 kutoka asilimia 45 mpaka kufikia asilimia 82, ambapo asilimia hizo ni katika awamu ya sita ambayo ni awamu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa M24 Online Media, meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, lakini mnamo tarehe 12 mwezi wa pili 2023 meli hii itaenda kushushwa majini. Na nikukumbushe tu mtazamaji, sio kwamba meli hii ikienda kushushwa majini itaanza kazi. Hapana. Mimi nikwambie tu kwamba Jumapili tarehe 12 ya mwezi wa pili 2023 ujaribu kusogea ili uje kujionea historia hii ambayo itaenda kuandikwa katika karakana hii ya ujenzi wa meli kwa hapa mkoani Mwanza. Kwa ufafanuzi zaidi wa zoezi litakaloenda kufanyika, tukaungane na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamisi. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.
Sasa mnafahamu kabisa kwamba tunaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa meli kubwa ambayo ilikuwa ahadi ya serikali na sasa imefika hatua nzuri. Hii meli inaitwa MV.MWANZA hapa kazi tu, ndio jina ambalo limepewa toka mwaka 2018. Hii meli ilianza kujengwa Januari 2019 na mkandarasi anaitwa Gasetec akishirikiana na Kangnam Corporation zote za Korea Kusini, lakini pia Suma JKT ya Tanzania. Na tumeendelea na ujenzi wa hiyo meli mpaka sasa umefikia hatua nzuri, imefikia asilimia 82 ya ujenzi wake, na sasa tumefika hatua ya kuishusha hiyo meli kwenye maji. Ni uwekezaji ambao meli itakapokamilika, serikali itakuwa imetumia shilingi dola za Kimarekani milioni 46.9, sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 109, takriban bilioni 109. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana kufanywa na serikali kwa meli moja tangu hii nchi imepata uhuru. Hatujawahi kuwa na meli moja kubwa ambayo serikali imeingiza pesa nyingi namna hiyo kwa meli moja. Kwa hiyo kwanza ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa. Lakini pili ni meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea katika maziwa makuu, katika ukanda wote wa maziwa makuu. Na hakuna meli kama hiyo ambayo imeshaelea kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo itakuwa meli ya kwanza yenye ukubwa huo. Na meli yote itakapokamilika hii itakuwa na uzito wa tani 3500. Ni meli kubwa. Itakuwa na urefu wa mita 92.6, karibia sawa na urefu wa uwanja wa mpira wa miguu. Lakini itakuwa na kimo cha ghorofa 4 na upana wa mita 17. Kwa hiyo kwa maana ya ukubwa ni meli kubwa ambayo haipo katika ukanda huu. Kwa mara nyingine tena serikali ya Tanzania au nchi yetu Tanzania inavunja rekodi ya kuwa na meli kubwa Ambayo itaelea katika Ziwa Victoria kuliko meli nyingine zote. Sasa hatua tuliofika ni hatua ya kushusha hii meli kutoka kwenye chelezo, ambayo chelezo nao nilishaeleza wakati fulani, nao ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa na serikali wa takriban shilingi bilioni 36. Na hiyo chelezo ni chelezo ya kisasa, haipo katika ukanda huu pia, na sisi tumekuwa kwanza kuwa na chelezo kubwa namna hiyo. Kwa hiyo chelezo ambayo inajengea hiyo meli ni chelezo ya kisasa kubwa kuliko chelezo zote katika ukanda huu, na meli ambayo iko juu yake ni meli kubwa ya kisasa kuliko meli nyingine yote katika ukanda huu wa maziwa makuu. Kwa hiyo ni rekodi mbili kubwa sana ambazo tumezivunja. Kushusha meli katika taaluma ya ujenzi wa meli duniani ni hatua kubwa sana. Na nitawaambia kuna hatua tatu kubwa kwenye ujenzi wa meli. Hatua ya kwanza ni kuweka mkuku au key lane. Kwa lugha rahisi ni msingi wa meli. Hatua ya pili ndio hii ambayo tutaiona Jumapili ijayo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023, ya kushusha sasa meli kutoka kwenye chelezo kuweka kwenye maji, ambayo kitaalamu wanaita ship launching. Na hatua ya tatu itakayofuata baadaye, baada ya miezi 6, itakuwa ni sea trial, yani kujaribu sasa mitambo ya meli na kufanya safari za majaribio kabla ya kuanza safari rasmi. Kwa kuna hizo hatua tatu katika ujenzi wa meli ambazo hizo ndio hatua rasmi ili kukamilisha meli. Sasa hii inaashiria kwamba hiyo meli umbo lake lote limekamilika. Umbo lake lote limekamilika. Vifaa muhimu kama engine, majenereta na ufunguaji wote wa mawaya mule, mabomba ya kusapoti meli yote mule ndani yamekamilika. Ndio maana tumefikia 82% ya ujenzi. Ni hatua ambayo inaashiria sasa meli inakwenda kukamilika, kwa sababu kilichobaki ndani ni kidogo ambacho kitafanyika meli ikiwa kwenye maji. Sasa meli ile itashushwa kutoka kwenye chelezo, itaingia kwenye maji, alafu itawekwa pembeni pale bandari ya Mwanza Kaskazini, ya Mwanza Kusini, ili kazi zilizobaki zikamilike. Na kazi zenyewe ambazo zimebaki ndani ni ndogo sana: kuweka labda vyoo, kufunga viyoyozi, kufunga vitanda, kufunga accommodation viti, kupaka rangi kule ndani na kukamilisha, kuweka zile ceiling boards na vitu vingine ambavyo ni mapambo zaidi, lakini vile ambavyo vinahusiana na machinery na meli zimekamilika. Na kingine kilichobaki labda kikubwa ni kufunga mitambo ya kuendeshea meli kule mbele kule navigation set, kule navigation equipment kule kwa makapteni sasa, ambazo nazo hizo kwa sababu ile platform ipo ni kuviweka na kuviconnect kwenye main system ili viweze kuongea na engine. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo meli imekwisha kamilika. Hiyo 18% iliyobaki ni hivyo vitu nilivyowatajia. Kushusha kwa meli hakuashirii kwamba meli inaanza kutoa huduma kesho. Naomba hiyo ifahamike vizuri sana na wanahabari mu communicate vizuri sana. Watu wanaweza kaja kesho akaanza kuanza kukata tiketi hapa kwamba tunataka tusafiri na MV Mwanza hapa kazi. Hii ni hatua ya kushusha ili kuhakiki sasa ubora wa lile umbo kama linavujisha maji, kwa sababu lile umbo limejengwa kwa kiasi kwamba lisivujishe maji yote, iingie kwenye maji lakini yasipenye maji. Kwa hiyo hizo ndio test ambazo zitafanyika mule, majaribio hayo yatafanyika mule. Lakini kama nilivyowaambia kuna hizo kazi za kumalizia ndani, lakini baada ya hapo ndio itafanyika majaribio sasa ya mitambo kwa kuanza meli hiyo kutembea kwenye sehemu mbalimbali ili tukabidhiwe rasmi, na tunatarajia kukabidhiwa hii meli mwezi Agosti, mwezi wa 8 2023. Na hapo ndio tutasema kwamba meli imekamilika na sasa tupange ratiba za kuanza kusafiri. Ukubwa wa hii meli, spidi yake, ubora wake, itakuwa inaweza kusafiri kwenye bandari zote kubwa za Ziwa Victoria. Tutakwenda Port Bell, tutakwenda Jinja ambazo ni bandari kubwa Uganda kwenye Ziwa Victoria, lakini tutaenda Kisumu ambayo ni bandari ya Kenya, tutaenda Kemondo Bay, tutaenda Bukoba, na soko likiruhusu tutaenda Musoma.
Kwa hiyo ni meli ambayo itakuwa na uwezo wa kusafiri kwenda huko kwa haraka kuliko meli ambazo tunazo sasa hivi zote, kutokana na ukubwa wa injini zake na spidi zake. Hii meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, lakini magari 20 yakiwemo makubwa matatu. Tunatarajiwa awe waziri wa uchukuzi, ujenzi na uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, mbunge, na ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi. Lakini pia tunataraji kuwa na wakuu wa mikoa kutoka mikoa yote inayotuzunguka. Kwa wananchi wa Mwanza ni vyema tukaja kushuhudia hili tukio. Mikoa ya jirani, Kagera, Mara, Geita, Tabora, wakuu wa mikoa wanakuja, lakini pia tunaomba wananchi wenye uwezo wa kuja basi waje kushuhudia. Watakaoshindwa basi tutakuwa na live coverage mubashara kwenye TV zetu kuonyesha hili tukio, kwa sababu hili tukio ni kubwa sana sana kihistoria, hatujawahi kulifanya Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni vema mkawa sehemu ya hiyo historia, tukapata kuhadisia hata wajukuu zetu kwa baadaye. Nawashukuru sana.